Yes, another time tunakutana tena kwenye jumba la sinema. JSP JSP that is my name, ndo mshikaji pekee ambaye na make sure basi naendelea kukuletea wewe burudani na taarifa mbalimbali ambazo zina make headline na kutrend katika mitandao ya kijamii. Jambo la msingi ni kukumbushe tu kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, huu ndo muda basi pekee ambao unaweza ukaenda ukasubscribe hapo ukabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari ama taarifa zetu tunapozituma kwa wakati kabisa. Lakini pia usisahau kulike na kucomment, pia itakuwa jambo la msingi sana ukiwa unafanya hivyo, sio bana? Karibu sana, hili ni jumba la sinema. JSP JSP that is my name, ndo jamaa yako ambaye na make sure nakupa chakula cha ubongo cha kiburudani. Sasa hakuna namna, kwa sababu namna pekee ni kukupa taarifa na michongo kibao bana. Bila kupoteza time, big shout out kwa The Clown Seafood na Mgera Product. Mgera Product, hawa ndio washikaji ambao wananipa nguvu ya kuendelea kufanya jumba la sinema kwa ukubwa kabisa. Bwana, bila kupoteza time, wakati heka heka ama sekeseke la P Diddy likiwa linaendelea bwana, kutokana na baadhi ya mambo yake ambayo sasa hivi ndio yametake nafasi kubwa kabisa, amechukua nafasi kubwa kabisa katika ulimwengu mzima wa mitandao ya kijamii, kwa sababu ndilo swala ambalo linaongelewa sana kwa sasa hivi bana, heka heka zake, baadhi ya wasanii ambao wanaonekana pia amewafanyia kitendo cha kinyanyasaji bana, akawafanyia vitendo vibaya, ni wasanii wengi sana. Lakini tukiachana na tukio hilo bwana, sasa kesi imegeuka sasa hivi Kiss Breezy, Chris Brown balaa limehamia kwake bana. Chris Brown bana, kuna baadhi ya mashtaka ambayo alishawahi kuwa nayo zamani kabisa, lakini alipigwa kombe, alifunikwa kombe na mengine alienda hivyo akafika mwisho wa siku yalikuja akafunikwa funikwa. Lakini sasa this time around, kutokana na matukio ambayo yanaendelea ku happen, Chris Brown naye kesi zake zimeanza kurudi tena. Bana, umeona baada ya hilo huu sasa imeshakuwa kama ni kuna jambo behind ya kitu hapa, kwa sababu Chris Brown naye bana, madai ama mashtaka ya mabaraa ambayo sasa hivi ameanza kutokea, ameanza kushtakiwa na yeye kwa vitendo vya unyanyasaji kwa watoto wa kike ambao walishawahi kuvifanya hapo nyuma. Unafikiri vitendo gani ambavyo alishawahi kuvifanya? Tunafahamu kuna kipindi yeye na Rihanna walikuwa wapenzi na ilikuwa heka heka sana katika mahusiano yao. Kuna vitu sana vingi mbalimbali sana vilitokea kwenye mahusiano yao na mambo stuff like that. Sasa hatujajua kitu gani ambacho kimemrudisha tena Chris Brown katika haya mashtaka ambayo ameshtakiwa. So vitu vingi sana sasa hivi vipo katika swala zima la uchunguzi ili kubaini shida gani na unyanyasaji gani ambao Chris Brown alifanya. So pole kwake sana Chris Brown kwa mashtaka hayo ambayo sasa yanakuja kwake na yeye yanakuwa kama P Diddy. So hatujajua wapi ambapo atafikia. Jambo la msingi tuendelee kumwombea na yeye asijakaa basi na mashtaka kama ya P Diddy. So big shout out kwa kuendelea kusikiliza Jumba la Sinema. JSP JSP, that is my name. Check it out. Another time.